Umependelewa. Kibali kimepatikana kwako, ndio sababu hukufa kama manamba wengine wakifa. Mungu amesustain your life with a reason. Anataka ukuwe a testimony kwa wale ambao walikujua.
Amen.
Tunasikia mama huyo ametoa ushuhuda wangu jana, sijui aliniona mwaka gani, I don't know. Akasema na zile shida zote ulipitia, kibali kinaondoanga shida. Unakuwa kama mtu akikuona kama uko mbali anashindwa kukusalimia, maana anasema naweza salimia the wrong person. Kibali kinabadilisha hali, kibali kinatubadilisha maisha yetu, even majina yetu tunaitwa majina mengine.
Amen.
Kwa kanisa ni kibali cha Mungu, na nashukuru kwa sababu ya kibali ambayo even this altar imepata mbele za Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kibali ambayo this altar na this ministry imefanya imepata mbele za Mungu, ndio imemzuilia even overseer hangeweza kukuja jana, kwa sababu kuna watu wanamngojea after the service, hawajui, hajawahi waona, lakini amekuwa akiongea na wao through the phone, na leo wanahitaji wamuone na macho. That is favor. Wewe unashirikiana na mtu haujawahi muona na anakuja with a testimony kwamba ameona Mungu. Wapendwa, kama ni wakati tunastahili kuweka mchezo kando, ni wakati huu. Jiavail kwa maombi without ma reasons. Without kuweka ma reasons. Kwani utalea miaka mingapi? Ama sisi hatujalea? Bwana Yesu atusaidie. Katoto kanafanya unashikiliaga hapa ni mtoto. Ukia.